Katika kiwanda kimoja cha mikate huko nchini Ukraine, shughuli ya utengenezaji wa bidhaa hiyo inaendelea. Licha ya kuwa kilomita chache tu kutoka mstari wa mbele wa vita ulioanza mwezi Februari, uwekezaji wa mkate haujawahi kuacha kutengenezwa tangu Urusi ulipoivamia Ukraine. Kiwanda hicho kinachojulikana kama Tsar Hlib kinatengeneza mikate hiyo ili kukidhi mahitaji ya Waukraine ambao hivi sasa maisha yao ni kama wakimbizi nchini mwao. Mkurugenzi wa kiwanda hicho Oleksandra Taranenko anasema anafanya kazi hiyo huku akipitia wakati mgumu kutokana na hali ya vita inayoendelea, kwani mabomu yaliwahi kuharibu kiwanda chake kiasi yeye kurudi nyuma kiuchumi na kushindwa kufanya uzalishaji wa mkate kama inavyotakiwa, lakini hana namna, inabidi atafute pesa ili aweze kumudu gharama za maisha.
Ну, я безпосередньо
Mimi ndiye niliyesimamia ujenzi wa mtambo huu, na ilipofika Machi 17, vikosi vya zimamoto vilikuwa vinaendelea kufanya kazi. Kulikuwa na moshi, kila kitu kilikuwa kikiwaka ndani. Nilitokwa na machozi na kukamata pumzi yangu kwa sababu kuona kitu ambacho umeunda kwa mikono yako mwenyewe katika hali kama hiyo, wakati kila kitu kinawaka, ni ngumu kuweka kwa maneno, ni jangwa kwa kila njia.
Катастрофа у всіх відношеннях. Це
Wasiwasi uliopo ni kuhusu jinsi mzozo utakavyoendelea ambao unaweza kuathiri upatikanaji wa malighafi za kutengenezea mikate, ingawa Bwana Anthony Paris ambaye ni mhandisi anayeongoza kiwanda hicho bado ana imani kuwa pamoja na uwepo wa vita, lakini bado chakula na malighafi nyingine zitakidhi mahitaji ya Ukraine kwa sababu nchi hiyo ni mzalishaji mkubwa wa nafaka kuliko nchi nyingine.
Ну, работать во время войны было не
Tayari kuna matatizo ya kupanda kwa sababu maeneo mengi ya kupanda yamechimbwa na vifaa vingi vimeharibiwa. Tena nyenzo za kupanda zina uwezekano mkubwa pia kuharibiwa kwa sehemu. Ikiwa kutakuwa na matatizo au la, tutaona kwa matokeo ya kampeni ya kupanda na jinsi mazao yatakavyovunwa. Natumaini kwamba hatutakuwa na matatizo kwa sababu Ukraine siku zote imekuwa kikapu cha chakula cha Ulaya, na mara kwa mara tumezalisha nafaka nyingi kuliko tulivyotumia. Kwa hiyo kusiwe na matatizo, inategemea maendeleo ya uhasama.
Itakumbukwa kuwa Ukraine imeadhimisha siku 100 tangu uvamizi wa Urusi siku ya Ijumaa, huku mapigano yakipamba moto mashariki mwa nchi hiyo ambapo vikosi vya Moscow vinaimarisha udhibiti wao katika eneo la Donbas. Hatua hiyo kubwa ilikuja wakati Kiev ikitangaza kuwa Moscow sasa inadhibiti eneo la tano la Ukraine pamoja na Crimea na sehemu za Donbas zilizotekwa mnamo mwaka 2014. Wafanyabiashara nchini Ukraine wamekuwa wakifanya shughuli zao kwa wasiwasi mkubwa, kwani wengine ofisi zao ziko karibu na maeneo ambapo mashambulizi kati ya wanajeshi wa Urusi na Ukraine yanafanyika.
Ну, проблемы с посевной уже есть, потому что много
Kufanya kazi wakati wa vita haikuwa rahisi. Kulikuwa na shida na shida nyingi za wafanyikazi, usambazaji wa malighafi
уже уничтожен частично. Будут ли проблемы?
na usafirishaji wa bidhaa zilizomalizika. Pia haikuwa rahisi kwa sababu makombora ambayo hayakusimama kwa sababu mtambo wetu upo sana karibu na mstari wa uhasama, karibu kilomita 5 hadi 7, na yote haya yaliathiri kazi yetu.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa akiomba msaada kunusuru taifa lake, lakini kwa sasa si Zelensky pekee, bali hata wafanyabiashara ambao kwa sasa wanaomba msaada wa makampuni.
Кожен небайдужий.
Kila mtu anayetaka, awe mtu binafsi au taasisi ya kisheria, anaweza kutoa msaada, si kwa ajili yetu tu, si tu Chanta, lakini pia kwa makampuni mengine ya chakula nchini Ukraine ambayo yameteseka kutokana na shirikisho la Urusi.
Федерації.
Tangu uvamizi wa Urusi Februari 24, maelfu ya watu wameuawa na mamilioni kulazimika kukimbia, huku Zelensky akisema hadi wanajeshi 100 wa Ukraine wamefariki kwa siku kwenye uwanja wa vita. Mapigano hayo kila uchwao yanachukua sura mpya licha ya mazungumzo ya usuluhishi kufanyika kuzitaka nchi hizo mbili kusitisha mapigano. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.